Bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma habari hii inayotoka katika Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia 8. Anasema mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, lakini kila akipanga mashambulizi kwa Israeli, ishu yake inaliki. Yaani Israeli wanajua na Israeli walikuwa wanakaa salama. Tunaambiwa kwamba mfalme wa Shamu akauliza, haiwezekani kama haya mambo tunayapanga tukiwa chumbani, nani hapa, nani anasema anaenda kuambia kambi ya adui tunayoyapanga? Kwa sababu kila tunachokipanga, yani ni kama wenzetu wanajua, kila tukiweka mashambulizi mahali hayafanikiwi. Tukisema leo tunatega mtego njia hii, hapiti njia hiyo, anapita njia nyingine. Haiwezekani. Hapa lazima kuna mtu anatoa siri. Hapa wanasema kuna snitch, kuna mtu anatoa siri, kuna msaliti hapa, au kuna wakala ambaye anaungana na majeshi ya Israeli kusema mambo yetu ya ndani. Akatokea mtumishi mmoja akasema, la hasha, hapana mtu yoyote anayesema siri hii, bali yuko nabii, yuko mtumishi ambaye tukiyatenda haya anaonyeshwa na anaenda kusema kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa alikuwepo nabii ambaye ni Elisha. Mfalme yule wa Shamu akasema, sasa kama ni yeye ndio anatoa hizi siri, watu wanaokolewa kwa sababu yake, hebu tutume majeshi, hebu hii vita tuihamishe kwa nani? Kwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakajipanga, wakaenda majeshi na majeshi, wamejikoki ili kumfesi yule mtu ambaye anatoa siri, yule mtu ambaye anaachilia usalama kwa watu wa Mungu, yule mtu ambaye anaachilia ulinzi kwa watu wa Mungu, yule anayeomba mapenzi ya Bwana, yule ambaye anafungua watu. Majeshi akamzingira, vita ikahamia kwake, kwa sababu walipokaa wakasema, sisi tuko salama, lakini yuko mtu huyu anamwabudu Mungu wa kweli, iko Horebu inamwabudu Mungu wa kweli mahali pale, inafungua watu, matasa wanazaa, waliofungwa wanafunguliwa, karama zinafunguka pale, watu wa ajabu wanabadilishwa katika mlima wa Bwana. Hebu nendeni mkaizingire pale. Biblia inasema wakazingira. Anatoka mtumishi wake anasema, la hasha bwana wangu, nimeona majeshi mengi hapa, hatuko salama, maana tuko katikati ya vita bwana wangu, na sisi hatuko wengi, tuko wawili tu mimi na wewe, tutafanyeje ikiwa vita imetuzingira? Mtumishi akasema, usiogope, usiogope, twende tukaangalia hayo majeshi. Akasema usiogope, akasema walio upande wetu ni wengi kuliko hivyo unavyoviona nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akamwambia mtumishi wake Gehazi, usiogope tena, ninakuomba Bwana akufungue na macho ili uone waliotuzingira jinsi walivyokuwa wengi, ili uyaone majeshi ya Bwana jinsi alivyotuzingira Horebu. Funguka macho mwanamke, funguka macho mwanaume, jinsi uone Bwana alivyokuzingira katika malango haya ya mwezi wa 8. Kweli unaona vita, kweli unaona misukosuko, lakini jeshi la Bwana limejiandaa kwa ajili yako. Ningesikia shangwe, ningesikia makofi, ningesikia vigelegele ya kwamba wako watu ambao Bwana amewazingira, hawataguswa. Ni kama jicho, ni kama mboni ya Bwana, hawataweza kuguswa, hawataweza. Ayakarapaseke. Sijaona wakina mama wakishangilia, naona watu wanashangaa, hawajajua ya kwamba yuko Bwana wa majeshi. Gonga kwa jirani yako, mwambie ninaye Bwana wa mabwana, ninaye Mungu wa miungu.
Akasema usiogope. Akasema usiogope. Walio upande wetu ni wengi. Akafunguliwa macho, akaona. Na sisi siku ya leo Bwana ametufungua macho. Namna tulivyoingia asubuhi, sivyo tutakavyotoka. Namna tulivyoingia asubuhi na kauli tulizokuwa tunazisema, wakati mwingine unaondoka nyumbani unasema sina mboga, moyo wangu umefadhaika. Lakini ukitoka hapa unajua ninaye Bwana wa majeshi, ninaye Mungu wa miungu, ninaye mtetezi wa vita, ninaye chakula cha uzima, nina maji yaliyo haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie Yesu kwa ajili ya mwezi wa 8. Mshangilie Bwana. Naona jinsi Baba anatufundisha, lazima tutatembea kama vile vibata, kifua kiko mbele, miguu iko nyuma, kwa sababu tunaye Bwana wa majeshi, kwa sababu tunaye Mungu wa miungu. Ni kweli wanategemea fedha zao, wana miungu yao. Ninalo jina la Bwana wa majeshi, ninalo jina la Bwana wa majeshi. Nimetofautishwa kwa sababu nimembeba Yesu. Ninalo jeshi la mbinguni. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Mwingine anakaa hapo anasema, hajajua tu. Hajajua nini napitia. Mungu amekutofautisha kwa sababu unaye Mungu, unaye Yesu, jemedari wa vita aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Watu hawajaelewa, wamekaa wamesinzia. Kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako, ayakateba sakatapa, kwa ajili ya biashara yako, arika yanda rabo sakatapa. Wamekutishia, lakini unaye Bwana. Arika sekete pakatapa, arepe sheketepa. Kuna mazingira yamekutishia, rika shakatapa, kuna giza limekutishia, lakini leo ninakuinua kwa jina la Yesu. Yuko Bwana wa vita, yuko Bwana wa vita, yuko Bwana wa vita. Rika ya masakata, ile hofu ambayo iko ndani yako, Bwana wa ujasiri anaingia ndani yako, anakuvisha mavazi, utatembea kama Daudi. Daudi akasema ninakwenda, nitakwenda, hakuna litakalonitisha mbele ya huyu Goliati, kwa sababu ninaye Bwana wa vita. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu atatembea kinyonge ndani ya malango ya mwezi wa 8. Sijui kama kuna mtu atatembea amezimia zimia njiani. Hayakatapa sakatapa. Shangilie Bwana, shangilie Yesu, ongeza shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Sasa tunatakiwa kuanza kuona kile ambacho Mungu ameshatujibu. Maana tumeshajibiwa. Wangapi wanajua tumeshakujibiwa? Wangapi walikuwepo ibada ya Ijumaa ambayo baba yetu alisimama? Ungeelewa kwamba tumeshakujibiwa. Lakini nafsi inasema, nafsi ndo, yani unajua nafsi yuko katikati. Majibu yako huku, Mungu ameshajibu. Alafu mwili uko huku. Nafsi yeye ana tabia ya kuinama. Nafsi ndo ana tabia ya kusema, kwani wewe ujioni? Umejibiwa wewe huoni madeni? Hauoni madeni mpaka mlangoni. Wewe hauoni jinsi fulani anavyovaa. Wewe umejibiwa kitu gani? Wewe umejibiwa kitu gani? Angalia jinsi mwenzio anavyopata ile heshima. Wewe umejibiwa kitu gani? Lakini Mungu anakuwa amekwisha kukujibu. Nafsi yako inatakiwa sasa inuke, itake position ya kupitisha yale majibu yaende katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunatakiwa kuanza kuona kile ambacho Mungu ametujibu. Tunatakiwa kuishi namna ambavyo Mungu ametujibu. Saa ile Ijumaa baba anaachilia zile baraka. Yaani mpaka unasikia mishipa namna hii. Yanasema Mungu ameshawajibu. Hao matasa wanaenda kuzaa. Wasiokuwa na kazi wanaenda kupata kazi. Wasiokuwa na heshima Bwana amewavika heshima kwa sababu ni mawakala wake. Wanaenda kujivika heshima. Wanaenda kukaa kama malango kwenye mitaa yao. Wanaenda kutawala kwa sababu wanalo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya wamama. Wako wapi wamama? Wamshangilie Yesu. Wamshangilie Yesu. Wamshangilie Yesu. Maana zile silaha za vita ambazo Baba ametufundisha, utaishi pale kama mwanamama mwenye kujielewa, kama mwanamama mtawala. Haleluya. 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 Watu hawajanielewa bado. Bado watu hawajanielewa. Tunatakiwa kuishi vile. Kuanza kuishi majibu yako. Fungua Yeremia 1:12.
Naomba unisomee Yeremia 1:12. Yeremia 1:12. Aliyepata amen. Tuanzie 10.
Waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Amen.
Amen.
Yeremia anaambiwa, umeona nini? Yeremia, wewe nimekuweka juu ya falme, juu ya mamlaka, ili kung'oa, kuharibu na kupanda. Mstari wa 11 anaambia, lakini unaona nini? Anasema ninaona mfito wa mlozi. Biblia inasema akamwambia, waona vyema, maana ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Sasa mimi na wewe huwa tunaonaga nini? Kwa sababu shida nyingi ya sisi watu wengi, shida si maombi. Shida hii nafsi nimesema ina namna ya kuona kwake, yenyewe inaona vya kwake. Tunapeleka maombi mengi. Saa unamwambia Mungu mpaka unaona kabisa ule mzigo wa maombi umekwisha. Na unaona kabisa unaanza kumshukuru Mungu kwa Roho Mtakatifu kabisa. Watu wanamshukuru Mungu, maanake Mungu amesha kujibu. Sasa baada ya hapo Mungu anakuuliza, Yeremia, unaona nini? Kwa hiyo ukiingia ndani unaenda unaona unga robo. Ukiingia ndani kwenye duka unaona biskuti mbili. Ukienda kwenye hatua zako unaona bado mambo hayajakuwa. Biblia inasema unaona nini? Maana katika kuona ndipo mapenzi ya Mungu yanapotimilika. Hapo unaona kitu gani? Sawa, lipo genge alitoshelezi, lakini ndani ya genge nini unaona? Nini unaona? Kweli sahihi, nimepanga mafungu ya nyanya ni chache, lakini nilivyopanga kuna namna naona. Mi sioni genge, kuna namna naona supermarket pale, kuna namna naona duka kubwa pale, na Mungu anasema ninaliangalia neno ili nipate kulitimiza. Unaona nini? Wewe unajionaje? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes ni wewe tu nafsi yako inajaribu kufanya vita na wewe mwenyewe. Sometimes sio watu waliokuacha. Umeamua kujiacha mwenyewe, umeamua kujitelekeza mwenyewe, umeamua kuwa mkiwa mwenyewe, lakini wewe una super power ndani yako, lakini wewe una nguvu ya Bwana ndani yako, lakini wewe una mambo makubwa ndani yako, lakini unaona nini? Unaona nini? Unaamka asubuhi kwa sababu mume kuna jibu alikujibu, unaishi nalo wiki nzima, unaishi kutokana na neno la mume alilokuambia. Tukikuuliza kwa nini hujachana nywele, unasema kuna neno nimesikia, nina maumivu moyoni kwa sababu ya baba fulani, baba Juma amenifanya hiki, amenifanya kile, siwezi. Unaishi kwa hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Umejitia ukiwa mwenyewe, nafsi yako inakuhitaji zaidi jinsi utakavyoona. Sawa, amesema sura yako sasa hivi haifanani na level yake. Aya, unaona nini katika hilo? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wewe sura yako sasa hivi haifanani na level yake, ndivyo unavyoona hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Je, lile neno ndio limetake position kwenye maisha yako? Unaona nini? Walivyokaa vikao wakasema juu yako, yale maneno yamekufadhaisha, huwezi kuendelea tena, siwezi kuendelea na huduma tena kwa sababu wamekaa vikao wamenisema hivi. Wamekufadhaisha kivipi? Unaona nini Yeremia? Ndani yako wewe unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Even though kuna mambo yamepita, yasifadhaishe moyo. Biblia inasema simama vyema, simama kwa miguu yako.
Kesho yako inakutegemea. Hatua inakutegemea wewe, inategemea nafsi yako, namna ambavyo imesimama, namna ambavyo inasimama na Mungu. Kristo Yesu asifiwe. Nasikia ndani kukazia hapo kwenye kususasusa. Kususasusa kazi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Eti amesema. Amesemaje eti jamani? Kama ungekuwa ni hodari wa kufuatilia maneno, mbona neno la Mungu fuatilii jamani? Bwana Yesu asifiwe. Mbona mchungaji ameachilia madini yale, umeandika tu, hujawahi kukaa usiku ukasema naanza kupangua sasa zile falme za giza. Mbona umenyamaza? Ila yale maneno uliyosikia ndio yana nguvu sana. Na ukasema mimi kwa sababu ya lile neno kuanzia leo hawataniona. Unaharibu hatua zako mwenyewe. Unaharibu kesho yako mwenyewe. Unaharibu hatima yako mwenyewe. Watu wamesema, lakini wa mwisho kusema ni wewe. Anaposema kwamba Mary ni mfupi, mimi najiona mrefu. Ni wewe umesema, lakini mimi ndani naona ni mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu nabii huyo ni wewe. Kwanza hivi kweli aliposema mfupi, mimi ni kweli? Hapana. Hapana. Mimi ni mrefu kwa jina la Yesu. Neno lake haliwezi kunifadhaisha. Haliwezi kunifadhaisha. Bado ninazo hatua. Kuna mahali natakiwa kwenda. Hivi ni kweli mimi sina akili shuleni? Hapana. Naweza kuongeza nguvu zaidi. Naweza kufanya zaidi ili niende wrong na maneno yao. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana. Haleluya. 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 Mshangilie tu Yesu. Naomba fungua Kutoka 4:2. Kutoka 4:2. Aliyepata chap chap. Bado kuna maneno kadhaa.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliokuwa mkononi mwako? Unaweza kaendelea.
Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake.
Amen.
Mstari wa 5.
Hapo hapo tunaenda Kutoka 14:13. Kutoka 14:13 nitasoma. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie Wanaisraeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao Waisraeli watapita kati ya bahari katika nchi. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Neno hili lilikuja katika mazingira magumu sana kwa watoto wa Mungu. Lakini Musa anawaambia watu wa Mungu kwamba simameni tu katika hili mkauone wokovu wa Bwana. Simameni Horebu mkauone wokovu wa Bwana ndani ya malango haya ya mwezi wa 8. Simameni tu wasichana, simameni tu mabinti, mkamuone Mungu majira haya na nyakati, ili tunapofika mwezi wa 10, mwezi wa shangwe, shuhuda zitiririke hapa kwenye malango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile jambo liliwaogopesha, liliwatisha. Kumbuka walipokuwa wanaambiwa ni walikuwa kwenye ile bahari. Walikuwa kwenye ile bahari, walikuwa katika mazingira magumu. Lakini mazingira magumu huwa yana shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira magumu huwa mara nyingi yana shuhuda. Tumetoka katika mwezi ambao tumepambana. Mchungaji ameachilia maombi wiki 2 na Mungu amejibu maombi hayo. Na saa hii Roho Mtakatifu anatuambia simameni tu mkauone wokovu wa Bwana.
Simameni tu mkaone jinsi Bwana atakavyowashindia. Simameni tu mkaone jinsi Bwana atakavyofungua matumbo. Simameni mkaone jinsi Bwana atakavyowapa hatua. Simameni tu mkaone hivi Bwana atakavyoenda pamoja nanyi. Simameni tu mkaone jinsi Bwana atakavyowavisha mavazi ya heshima. Sijui kama ninaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upya ndani ya watu wanaenda kuishwa nafsi zao. Kuna watu wasiotazamiwa watafanya mambo makuu ndani ya mahali hapa. Kuna watu ambao hawatazamiki, wasiotarajiwa kabisa. Kuna vitu Mungu anaenda kuviachilia kwao. Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Musa anasema, Mungu anasema, hao wa Misri mliowaona hamtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnawaza nini juu ya Bwana? Anasema naye atakomesha mateso, hayatarudi kwa mara ya pili. Sijajua ni teso gani, lakini katika maisha yangu nimemwona Mungu akikomesha mateso mengine hayajarudi tena. Yamekuwa ni ushuhuda, yamekuwa ni heshima. Bwana ameyageuza, imekuwa ni heshima. Kuna mambo Bwana anaenda kuyageuza kwako. Ay, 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 ay. Badala ya moto yatageuzwa kuwa heshima. Badala ya moto yatageuzwa kuwa hatua. Badala ya moto yatageuzwa kuwa ngazi. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Anasema simameni tu mkauone wokovu wa nani? Wa Bwana. Mstari wa 15 anasema Bwana akamwambia Musa, mbona mnanililia mimi? Waambie wana Israeli waende mbele. Yaani tunaendaje mbele katika mazingira haya? Tunaendaje mbele? Lakini neno la Bwana ni ufunguo wa wewe kwenda mbele. Kuna mazingira utakutana nayo ambayo yanakataa kwa sababu wewe ndivyo unavyoona. Hapa walipofika kwenye ile bahari, ukinzani ulikuwa ni wamegotea pale, lakini neno la Bwana leo linawaambia nenda mbele. Can you imagine? Sijui kama tunaelewana hapo. Mungu anakuambia nenda mbele kwenye haya mazingira hayo yaliyokinzana. Songa mbele. Kwa sababu gani usonge mbele? Kwa sababu lipo neno la Bwana kwenye maisha yako. Usitembee bila ya neno la Bwana. Usitembee kwenye malango kwenye mwezi huu bila ya neno la Bwana kutangulia kwako. Kwa sababu neno la Bwana linapotangulia, linapotangulia linafungua malango yaliyofungwa. Linapotangulia linafanyika njia pasipo na njia. Linapotangulia neno la Bwana linafanyika taa ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anasema mstari wa 15, usinililie mimi, msinililie mimi, waambie wana Israeli waende mbele. Naomba fungua Hesabu 13 mstari ule, Hesabu 13 mstari wa 25. Fungua Hesabu
Nitasoma katika jina la Yesu. Hesabu 13 na ule mstari wa 27, Biblia inasema, wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni mikubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
mstari wa 30 anasema Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki. Ni Hesabu 13 Umesoma mpaka mstari wa ngapi?
Wa 29.
Wa 29. Mstari wa 28 anasema lakini watu hawa wanakaa katika ile nchi ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Hao ni wapelelezi ambao walitumwa kuipeleleza ile nchi ya Kanaani. Lakini walivyorudi na majibu, Wamerudi na majibu. Walikuwa wanasema kweli, lakini ni namna walivyoona wao. Bwana Yesu asifiwe. Si kana kwamba kweli wale watu hawakuwa warefu, si kana kwamba sio kweli watu walikuwa sio hodari, sio watu kwamba walikuwa sio mabomba. Palikuwa kweli na hivyo vitu vilikuwepo, lakini kuna watu ambao waliona zaidi ya kile ambacho walikiona. Unaona nini? Kuna nguvu ambayo ipo katika kuona ambayo tunatakiwa tuwe nayo watoto wa Mungu. Unaweza ukapewa kitu kidhaifu, mbele ya hicho kidhaifu wewe unaona nini? Aha. Alafu Mungu ana tabia kukupa vitu ambavyo havitazamiki. Yes. Unaomba mume, unashangaa unapewa mume huyo hapo. Ha. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba mume, unapewa usiero. Lakini ndani ya usiero kuna kitu. Haleluya. Ndani ya usiero kuna jambo. Unaona nini sasa ndani ya usiero? Je, unaona kitu gani? Ukimwangalia usiero wewe unaona nini? Walipofika kwenye ile nchi, wakaona ile nchi ina watu warefu. Wakiyatazama yale majitu, ni majitu yenye nguvu. Wakitazama ule mji, ni mji usiotazamika. Wakatazama, wakaangalia, wakasema tutapenyaje hapa, tutafanyeje? Tumetumwa kuipeleleza nchi, lakini nchi inaonekana mbona hatutaweza kuimiliki. Repokotapasakatapa. Ni namna wao walivyoona, ni namna wao walivyoangalia. Bwana aliwatuma, lakini walitakiwa kutazama zaidi wanapotazama. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu unamuomba, lakini wakati mwingine havitakuja namna unavyotaka. Ataleta kwa namna hii ili wewe utazame zaidi. Hayo majibu ya ndoa yatakuja kwa namna ya kimungu. Hayo majibu ya watoto yatakuja kwa namna ya kimungu. Unatakiwa uangalie zaidi, nenda zaidi, zama kilindini, uone kitu ambacho Bwana anakupa. Rika yanda rabusaka rabokoria. Sasa mwingine anaomba, anaombea mtoto wake. Anavyoendelea kuomba ndani ya mtoto wake, kuna vitu vinaibuka visivyofaa ndani ya uzao wake. Anaomba juu ya jambo lake, lakini kuna vitu ambavyo sasa ukiangalia ni kama hawa wapelelezi. Anasema haya ni mijitu, tukafadhaika tulivyoangalia hawa watu tukajiona kama mapanzi. Navyozidi kuomba mambo yanaharibika, navyozidi kumbe tayari Bwana amekujibu. Tatizo ni namna unavyotazama, tatizo ni namna unavyoona. Kuna vitu vitakuja mwanangu, kuna vitu Bwana atakuletea. Badilisha namna ya kuona. Ona kama wale wawili walipoenda wakaona, wakasema Bwana ametupa. Wale watu wameondolewa uvuli, nasi ile nchi tutamiliki kwa jina la Yesu. Nasi tutapata hao watoto kwa jina la Yesu Kristo. Nasi biashara zetu zitakuzwa kwa jina la Yesu. Nasi tunaona hatua katikati ya moto, tunaona majibu yetu katikati ya mafadhaiko, katikati ya mahangaiko. Nasi tutafika kwa jina la Yesu. Nasi tutapata ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, sioni watu wakishangilia tu wananiangalia hivi jamani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome hiyo Hesabu 14:9. Hesabu 14:9, afu kuna kitu Roho Mtakatifu ananiambia tukifanye. Hesabu 14:9.
Hesabu 14:9 Biblia inasema, lakini msimuasi Bwana, wale msiwaogope wale wenyeji.
Hesabu 14.
Mstari wa 9.
Hesabu 14 mstari wa 9. Ehe.
Biblia inasema, lakini msimuasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu.
Hapo hapo, lakini msimwasi Bwana. Joshua na Kalebu. Baada ya watu wa Israeli kuletewa zile taarifa, Biblia inasema mioyo yao ilifadhaika sana. Hawakuwa tena na matumaini. Kuna taarifa ukizipata moyo unafadhaika sana. Nimesema nafsi huwa ina tabia ya kuinama. Kweli umetoka kwenye maombi, umemaliza wiki mbili, lakini kuna mambo maybe utaenda kuyaona na kukutana nayo yatakufadhaisha, alafu utapishana na majibu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshinda, umetoa sadaka, umekuja madhabahuni, umemlilia Mungu, Ghafla kuna mambo na taarifa utakutana nazo ambazo zitaumiza moyo, ambazo zitakuinamisha nafsi. Kumbe wakati unafanya mambo haya, shetani anakuletea mambo haya. Shetani alikuwa anatafuta kuinamisha nafsi yako ili upishane na majibu ya Mungu. Saa ambayo kituo chako kinatakiwa kiwe vizuri, ndio saa ambayo shetani kuna mambo anakuletea. Anajua kwamba udhaifu wako huyu akikosa ugali tu amekosana na Mungu. Naye ni saa ambayo anakuletea wewe unakosa ugali. Unaona kwa macho ya nje ya kwamba nimekosa ugali. Unaona kwamba mimi si kitu. Unaona kwamba mimi sifai. Wakati saa unaparangana na hayo mengine, wakati saa unahangaika na hayo mengine, ndio saa ambayo Bwana anakujia. Anakuta huko pembeni kabisa, anakuta kuna maneno umeyapokea, anakuta kuna maneno unayafanyia kazi, anakuta moyo wako umefadhaika. Juzi mchungaji ametufundisha, hakukuti katika ile nafasi ambayo amekuwekea. Ni kama vile umetolewa katika ile bustani ya Edeni. Bwana anapokuja wakati wa kupunga, anakukuta haupo, anaita Adamu, Adamu uko wapi? Anakuita wewe binti uko wapi? Ni wakati nimebeba package yako ya ndoa, lakini ninapokuja wewe umeenda mwilini, unashughulikia mambo ya mwilini, uko na kesi mnajadili mambo ya mwilini. Kumbe ni wakati wako Bwana kukuletea mume, kumbe ni wakati wako Bwana kukuletea kazi, lakini umetolewa kwa sababu namna ulivyoona unaona tofauti. Hiyo kesi ambayo imekujia ina utukufu mwanangu, kwa jina la Yesu. Ile jambo ambalo limekujia ambalo ndani yako unasiha moto, unaona moto unawaka, moto unawaka kwenye moyo wako, unafadhaika kwenye moyo wako. Bwana anasema jambo lina sauti yake, jambo hilo lina hatua zako, jambo hilo lina majibu yako. Sijui kama ninazungumza na mwanamke, sijui kama ninazungumza na mwanaume, lakini hilo jambo liangalie tena. Biblia inasema Musa akageuka ili ayaone maono yale. Alipogeuka Musa akakutana na sauti inazungumza juu ya hatua zake. Iko sauti ya Bwana, iko sauti ya Bwana juu ya hilo pito, juu ya hayo mahangaiko, juu ya hizo dharau, juu ya huko kutengwa. Kuna sauti ya Bwana, kuna sauti ya Bwana. Haleluya! Ipo sauti ya Bwana, iko sauti ya Bwana. Geuza moyo wako, geuza muonekano wako, namna unavyoona, namna unavyotazama. Repo shakata rapapapapapa rikarabokoria Mosaya ndikarabokoria. Alivyoona, walivyoona, wakatumwa hao wengine wakasema msifadhaike. Hayakata baba baba. Ndio Roho Mtakatifu anasema majira haya, anasema tulia mwanangu, tuliza moyo wako mwanangu. Haya ni majira ya vita, lakini ni majira ya utukufu, lakini ni majira yako ya heshima, ni majira ya hatua zako, ni majira ya kusimamishwa wewe tena, ni majira ya kuvishwa mavazi ya heshima, ni majira ya kuingia malango yako ya utukufu, ukatulia ukauone wokovu wa Bwana. Anasema yale majitu hayatishi kwa sababu yamevuliwa uvuli wao, wamevuliwa uvuli wao, wana hawana nguvu kama unavyowatazama. Hayo matatizo yamekuchukulia muda, hayo matatizo yamekunyima usingizi. Moto unashuka, moto unashuka, haulali kabisa, unafikiria nitatokaje? O rabashaka rapa, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Repo shakata rapa pa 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 pa. Sikia neno la Bwana mwanamke, sikia neno la Bwana kijana, sikia neno la Bwana binti. Yuko Bwana ama Bwana, yuko Mungu wa miungu. Unaweza ukasimama mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Ndivyo ninasikia mtu moyo wake unawaka moto namna hii ya tarabu sana. Yaani hata usife Roho Mtakatifu kuna kitu mwenye anafanya. Kuna kitu, kuna mtu tu amemkusudia leo. Haya tarabu sana. Maana huwa kuna hali ninaisikia. Yaani sina wasiwasi, Roho Mtakatifu kuna kitu anafanya. Harika ya boseke tereba. Harika ya boseke tereba. Arabo shekete. Maumivu ni makali sana. Maumivu ya mtu yuko nyikani, yuko peke yake. Ameona mazingira magumu sana. Ameona hakuna mtu anaweza akamwambia kitu. Hata akiexpose kitu chake bado hapati maumivu. Neno linaniambia, linanishukia sasa hivi, ni kama maumivu ya Sara, ni kama maumivu ya Sara, ni kama maumivu ya Sara. Akajaribu kufanya alternative zingine, lakini bado maumivu bado yako ndani yake. Anasikia maumivu kama moto. Mungu anamhitaji, Mungu anamhitaji siku ya leo ili ageuze moyo. Maana hayo majitu si majitu, Kuna hatua anaziendea, kuna namna, kuna mahali anakwenda. Inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Anastahili Yesu. Utakachokisikia kifanye. Naona tu nguvu inatembea. Kuna watu wakuu humu ndani, kuna watu wakuu sana. Kuna watu wakuu sana. Yatarabasakata. Kuna watu wengi ni wakuu. Wamepitia mambo mengi.
Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Wamepitia misukosuko mingi. Alafu Mungu ananiambia siwezi kumwacha mwanangu. Ayatia atia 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 rabo.
unastahili kuabudiwa, unastahili yewe, unastahili kuabudiwa,
Anasema siwezi kumwacha mwanangu. Siwezi kumwacha kama yatima. Siwezi kumwacha kama yatima jangwani wakati yuko baba. Yuko baba. Yuko baba.